Kutokana na kifo umesimamisha kila kitu, hakuna tena kitakachoendelea. Translate. Umeenda sasa, umetangulia, umewaacha jamaa zako na rafiki zako, sijui hata na wadeni. Kuna watu wanadaiwa, mwenyewe kafa, alafu huyu mdaiwa hataki kulipa deni la marehemu kwa sababu ametangulia. Sasa tunachotaka hapa katika moja ya lengo la muumini, hebu soma kwanza huo mstari, Funuo hiyo,
Nasema ya kwamba huu ufufuo ndio ufufuo wa kwanza.
soma. Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu, yani heri na Mkristo aliye na nafasi katika ufufuo wa kwanza.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu.
Ishia tu hapo, natosha. Mkristo, tunakuja hapa kanisani kwa sababu tuna malengo yetu mengi sana, lakini katika lengo la kwanza kabisa kabisa ni hili. Sema amen. Mimi kwa mimi ninavyoliona, hii ndio lengo langu la kwanza. Na utisho au kuna utisho juu ya mauti. Mauti imesumbua, imebabaisha, imeumiza, imefanya watu wamepata nini? DP kwa sababu ya mauti. Wakiangalia hali halisi ya maisha walionayo, lakini inaonekana hayataendelea sana kwa sababu ya magonjwa yanayowasibu. Na wakati mwingine wakiangalia matokeo ya vifo na misiba mbalimbali inayotokea kwa kusababishwa au kwa magonjwa. Watu wengine ndio wanaofanyia wenzao hiyo nini, translate, wanawasafirisha wenzao wafe mapema sana, na wanatamani wenzao wafe haraka haraka. Wengine wanawaua wenzao, lakini umemtanguliza tu, umemtanguliza na wewe unafuata. Yaani na wewe unafuata, yamkini hata miaka 4 haitoki, wengine hata miezi 6 haifiki, umemtanguliza mwenzio na wewe unafuata. Ndio maana Bible inasema ni vizuri sana amani ya Kristo itawale katika maisha ya watu wote. Sema amen. Kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba mtu anapofariki au kufa kwa sababu ya umbu tu, umbu naye kafanya mambo yake, kamweza mtu, kamtanguliza, minyoo minyoo na aina mbalimbali ya bakteria wamewatanguliza watu, kila wakijitibia wapi inagoma, kila wakinywa dawa wapi inagoma, mpaka siku ya siku unasikia jamani, hey, yule fulani ndio hivyo tena, kisha ondoka. Je, katika kuondoka kwako nini ambacho unacho? Biblia inazungumza wazi kwa habari ya kifo. Kuna mauti ina nguvu na mauti isiyo na nguvu kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya watu.
Hao watu baadhi ni watu wenye shauku kutoka ndani juu yao na Mungu, wana shauku na Mungu, wamejikubali wao wenyewe juu ya Mungu. Juu yao hao mauti ya pili haina nguvu. Haleluya!
Amen.
Ni swala tu la msingi la mtu mwenyewe binafsi kusimamia mfumo mzima wa maisha yake ya kiroho. Unakula, unakunywa, unafanya biashara, unaenda kwa mashamba na nini, vitu mbalimbali unaviendesha, lakini siku unatangulizwa wenye kifo, unatangulizwa, umetangulizwa kama nani? Je, ulipotangulizwa ulikuwa na lengo kiasi gani? Ulikuwa na lengo juu ya kifo chako? Una lengo? Iwe itakavyokuwa, tutalala sote mavumbini, sote. Baada ya miaka 20 inayokuja itasomeka. Machuguu yatakuwa ni mengi sana ya watu waliokufa katika hawa tunaowasikia na kuwaona. Wametangulia, wamekwenda. Unapewa yule fulani, yule bwana yule mwaka juzi tu. Maana tunawaambia wanaojinyonga na kula vitu vya kujizuru sio jawabu la maisha. Unafariki kweli, alafu unaingia kwenye ziki zaidi ya hapo, sio jawabu. Sasa hawa baada ya Yesu kushuka mpaka pande za kuzimu, akahubiri Injili, watu wakafufuka, walioamini wakafufuka. Makaburi yale hayana tena watu, wamepata sehemu pamoja na watarajiwa ufufuo wa kwanza. Sasa Biblia inasema kwa habari ya kuja kwake mwana wa Adamu, msishangae shangae na kujiuliza uliza maswali. Tumesikia Uganda kule, o Kenya, Yesu amekuja yupo kule, watu wanatoa habari zao za aina mbalimbali. Yesu mwenyewe aliwaambia wala msiwaze wala kufikiri, kuja kwake mwana wa Adamu itakuwa kama umeme. Sema amen.
Amen.
Hapo ndipo anapowatuma malaika zake. Haya, pigeni tarumbeta fasta. Waumini wangu wote walioniamini wainuke kutoka ufuni. Nika haraka toka huko. Mimi cha. Haleluya. Hey, tutaitwa majina, tunatoka dakika moja, sekunde moja cha. Na wale wengine ambao walikuwa hawajafa bado walimwamini Yesu. Yesu mwenyewe akiwa juu hewani, mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Bwana.
Unanishangaa, si ndio? Nataka useme haleluya.
Amen.
Yuko juu hewani, shamla shamla kubwa, malaika wana kazi ya kufurahi. Kina nani wale, kina Musa na wengine na wengine na wengine, waumini mbalimbali waliolala katika Bwana wakati ule wakafufuka nao, wanafurahi, wanaona ni watu wanachomoka kutoka chini wanapaa. Na Biblia inasema hatutawatangulia waliolala, wao ndio wanaanza, kisha wale walio hai kufumba na kufumbua wanabadilika. Mpe Bwana makofi Ya shangwe kweli kweli. Kuna jambo la ajabu linafanyika. Yule mmoja anasema, wewe nisikubali. Siku nikikuona ndio napa nashika mguu. Tupae wote. Umegoma mwenyewe kuwa na malengo ya kiroho, uje umshike mwenzio mguu, utamwonea wapi? Sumaku inanasa nini? Chuma. Ndivyo ilivyo wakati huo. Huwezi kushika mguu wa mchungaji hapa nipae naye, huwezi. Ufufuo wa kwanza, huo ni ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza. Huu ufufuo wa kwanza ni special for all the son of God, maalum kabisa kwa ajili yenu nyinyi watoto wa Mungu. Haleluya! Kwa ajili yenu ninyi. Sasa wewe ukijiona kwamba uko kwenye kusanyiko la watoto wa Mungu, je, una malengo, una maamuzi? Yatakuonyesha mwenyewe bidii yako, juhudi zako, nia ulionayo. Wanafufuka, wanabadilika, wanakwenda zao wapi? Kwa nani? Mahali gani? Mahali gani? Mahali gani? Peponi. Kwenye karamu, kwenye ya mwana kondoo. Huwezi kwenda mbinguni hivi hivi tu eti kirejareja twende mbinguni. Wewe unafikiri mbinguni kama Dar es Salaam? Mbinguni ni mbinguni. Mbinguni ni mahali bora, ni mji, una miji ambayo imejengwa katika hadhi ambayo haipo duniani. Hata tone moja Marekani haigusi. Haleluya.
Amen.
Hata tone moja. Barabara za mbinguni ni barabara zilizojengwa kwa lulu safi. Kuna vito vya thamani ya kiki, samawiti, za bajadali na kadhalika. Utataja mwenyewe kama unataka za. Mungu atusaidie. Haleluya. Pamejengwa, pamejengeka. Biblia inasema kuna misingi 12 ya ule mji, miji ya wana wa Mungu ambayo watakaa pale. Kuna misingi 12, milango mitatu mitatu, jumla yake ni milango mingapi? 12. Milango, kila mlango na jina lake. Asheri, Zabuloni, sijui nani mwingine unamtaja mwenyewe katika wale wana 12 wana wa Israeli, ndio unataja majina yao, fulani fulani. Haleluya! Sio mchezo. Kama uko hapa duniani ndio uletewe tu dakika uingie hapo, hata kama ulikuwa unaumwa unapona dakika hiyo hiyo. Haleluya! Mbinguni, mmoja akaimba, mbinguni mji mzuri, mbinguni mji wa Baba, tutakaribishwa kweli mbinguni. Karibuni wanangu, mmechoka sana. Basi sawa bwana, tuendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama una bahati yako wewe hapo sasa umeamua kuwa na malengo na maono ya kukupeleka mbinguni, ni sasa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utaanza na nini? Kama lengo lako la kwanza ni ufufuo Wa kwanza, ufufuo wa kwanza, hilo lengo la kwanza. Lengo langu la pili ni lile lile la Mathayo aliyosema kukaribishwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Biblia inasema tutakula vitu vilivyotengenezwa kwa ustadi mkubwa sana, haijawahi tokea. Tu wiki hivi nilikwenda pale mahali fulani, acha bwana, mwaka huu mzima pale naona kama nilikula kweli kweli. Haleluya, nimeenjoy vitu vya kukaribishwa vitamu. Haleluya, vitamu sana. Ndio maana hata vitu vya sherehe unakuta mtu ubwabwa ni ule ule, pilau ni lile lile, na nyama na nini na nini, lakini watu wanagombaniana, na ikiwezekana huyu ni kwa hiyo unapita tu namna hii, ni kama vile Shadrach, Meshach kwenye moto. Haleluya, moto una nguvu juu yao. Amen. Kwa sababu gani? Utapata jibu. Kwa hiyo ili ufanikiwe, mauti ya pili isifanye kazi juu yako, ni vizuri uanze mikakati sasa hivi, ujiboreshe mwenyewe kiroho. Katika hatua za mambo tumetaja yako mambo sita hapo tumeyaeleza, bado hatujasoma, tuko kwenye hatua ya mwanzo kabisa. Haleluya! Ndiyo faida ya Ukristo. Mauti ya pili haitakuwa na nguvu juu yako. Ndio maana ni vizuri kumpokea Yesu mapema sana. Sema amen. Luka 14. Katika mauti hii ya pili Wakristo watakuwa na faida kubwa sana. Hebu soma, utaandika Luka 14:14, Yohana 15 mstari wa 7, wa 10, wa 11 na wa 17. Paragraph number 1 imeisha hapo. Ungekuwa unasoma ungewasaidia na wengine, kama ungekuwa faster faster. Watakuwa na faida kubwa sana kwenye ufufuo